Biblia inasema kwamba alikuja kwa walio wake na walio wake hawakufanyaje? Hawakumtambua. So mwanamke anaweza kaja kwa aliye wake na aliye wake asimtambue. Kuna kitu kinaweza kuja kwa kilicho chake, lakini kilicho chake kisitambue. Kwa sababu gani? Una listi za vigezo. I want a tall guy, mrefu. Sasa kama wazazi wake ni wafupi, unategemea Mungu amrefushe? Hey, nahitaji mdada yuko hivi, kama pua yake imepinda, si ndio Mungu alimuumba hivyo? Bwana sio sana. Hivi vitu mnavitaka hivi kwenye ndoa hatoi pua. Bwana sio sana. Mnaotaka kuolewa na mahandsome kwenye familia, uhandsome hauleti chakula. Unanielewa vizuri? Six pack hazikufanyi ule ndani. Umesikia mdada eh? Tafuta mtu ambaye ni fighter, anaweza kuingia Kariakoo aka fight akapata pesa. Bwana asifiwe sana. Chochote anachokifanya mwisho wa siku muwe na uwezo wa kula chakula ndani. Bwana asifiwe sana. Hey, lazima uelewe kwamba huyo muonekano mzuri, sijui handsome, ana ndevu nzuri, ndevu hazileti nini? Chakula. Mnaweza mkaangaliana hivi ndani, alafu wote ni wazuri, mnaangaliana ndani. Wababu wananielewa, si ndio? Mnaangaliana ndani hivi. Tafuta mtu ambaye haogopi kuingia popote akapata fursa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na mimi nasaidia watu. Sijaanza somo langu napelekwa na Roho Mtakatifu. Amen.